Haikuishia hapo, yeye ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu. Tunaposema kwamba yeye ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu, hii ina maana kwamba ni lazima tuamini misheni yake ya kwanza, ujio wake wa kwanza ambao ndio misheni yake iliyobeba ujumbe wa yeye kuja duniani, kwamba alipokuja mara ya kwanza katika huu ulimwengu, kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, alisulubiwa Isa ibn Maryam, akafa na akafufuka. Hii ndio maana ya kuiamini shahada ya tatu. Wengi katika sisi Waislamu tunasema kwamba tunamwamini Masihi Isa ibn Maryam, lakini tunapoishia ni kusema tu yeye alikuwa ni rasul, ni mtume kwa wana wa Israeli, wa rasulan ila bani Israil. Hapa ndipo tulipokomea ndugu zangu. Tunasahau kwamba yeye ni kalimatullah na ni ruhullah. Hivi vyeo viwili vya kalimatullah na ruhullah ni kwa ajili ya ulimwengu mzima, ni kwa ajili ya wanadamu wote. Na ndio maana Allah tabaraka taala akasema, walinaja'alahu ayatan linnasi, tutamfanya ni ishara, ni muujiza kwa watu wote. Waislamu ni watu, Wakristo ni watu, lakini wa rahmatan minna, na ni huruma ya Allah kwetu sisi wanadamu kupitia Masihi Isa ibn Maryam. Sasa hii huruma ya Allah inapitia kwetu baada ya kukiri kwamba yeye ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu. Maana yake ni kuamini kwa mujibu wa Qur'an na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli kwamba Masihi Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam au Yesu Kristo alikufa, alisulubiwa, akafa na akafufuka. Ndugu yangu, swala hili la kufa na kufufuka kwa Masihi Isa ibn Maryam limethibiti katika Qur'an katika sura ya 3, Suratul Imran aya ya 55. Lakini moja katika kauli ambazo Sheikh alizungumza, mimi nasema ndio katika kauli ambazo ni mbaya kabisa kuziingiza katika ufahamu wa Uislamu, kuthibitisha na kuingiza kwamba doctrine kwamba kwa Isa ibn Maryam hakufa wala hakufufuka, kusema imani hiyo ni imani ya Kikristo. Hili jambo sio kweli shekhe, umewapoteza watu, umeuhadaa ulimwengu wa Kiislamu, unaokabidhi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mikono ya Masihi Dajjal pamoja na Wayahudi ambao wao ndio hawaamini jambo hili. Ndugu yangu, kusema kwamba Isa ibn Maryam hakufa wala hakufufuka, maana yake ni kwamba unakataa katika huu ulimwengu Masihi Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam hajawahi kuja, kwa sababu lengo la ujio wake wa kwanza ilikuwa ni ili aje afe, asulubiwe, afe, afufuke, damu yake imwagike kwa ajili ambaye ni mtu. Ndio ilikuwa mission yake ya kwanza. Kwa hivyo unapouaminisha umma kwamba Isa ibn Maryam hakufa wala hakufufuka, maana yake unasema kwamba Isa ibn Maryam hakuwahi kuja katika ulimwengu. Maana ya urefu na mapana kabisa, maana yake ni kwamba unatoka katika misingi ya imani, katika nguzo sita za imani, unatoka katika ile moja ya kuamini manabii wa Allah tabaraka taala. Hauamini kwamba Isa ibn Maryam alishakuja katika ulimwengu. Kwa hivyo automatic yeyote anayeamini kauli hii kwamba Isa ibn Maryam hakufa wala hakufufuka, huyu mtu anaungana na Wayahudi ambao wao mpaka leo hawaamini kwamba Isa ibn Maryam, Yesu Kristo Masihi, alishawahi kuja katika huu ulimwengu. Na kitendo cha kuungana na Wayahudi, wewe tayari umekuwa ni miongoni mwa wafuasi wa Almasihu Dajjal, ni wafuasi wa mpinga Kristo. Kwa hivyo ndugu zangu, ni lazima tuwe makini, ni lazima tuwe makini sana kuisoma Qur'an kwa umakini na kwa jicho la roho. Tusisome Qur'ani kwa macho ya nje ndugu zangu. Na ndio maana Allah tabaraka taala akazungumza katika Qur'an akasema, alam naj'al lahu ainain, hivi hatukukujalia ewe mwanadamu macho mawili? Jicho la kwanza ni hili na jicho la pili lipo rohoni. Jicho la kushoto na jicho la kulia ni jicho moja. Hili likiwekwa huku na hili likiwekwa huku, huwezi kujua hili lilikuwa kushoto na hili lilikuwa kulia. Hili ni jicho moja. Jicho la pili lipo katika roho, lipo katika moyo. Na ndio maana Allah tabaraka taala anazungumza katika Qur'an Katika surati Al-Hajj anasema fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, yanayopofuka sio macho haya, lakini zinapofuka nyoyo. Kwenye moyo yapo macho. Kwa hivyo tuisome Qur'ani kwa macho ya roho, kwa macho ya moyoni, ndipo tutaweza kufahamu ukweli wa maneno ya Allah tabaraka taala kuhusiana na Masihi Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, ambaye yeye kwa mujibu wa Qur'ani katika kipindi hichi cha nyakati za mwisho yeye.